Boss, nimefika. Pole kwa kuchelewa.
Karibu sana Josh, keti chini.
Asante.
Ni sawa, hakuna shida hata kama umechelewa. Alafu leo utanipeleka lakini sina kakitu.
Bosi, ni kwa muda sasa ukisema hauna pesa na mahitaji yangu yamekuwa mengi.
Unajua uko na mahitaji mengi, lakini si unajua hatujapata mshahara kwa muda sasa.
Ala, hivi unanitania ama ni ukweli?
Mimi sikutanii. Hii ni mambo ya ukweli kabisa. Hata ukiwauliza wateja wako wengine. Unajua tangu mshahara uanze kuchelewa, sisi tumekuwa tukihangaika sana, haswa mimi.
Kivipi sasa?
Nimekuwa nikideni chakula na vitu vingine kwa muda mrefu sasa, mpaka hata nimechoka. Yaani nakuambia saizi nikipita tu karibu na duka yoyote, wananiona wanadhani nimekuja kwa sababu ya deni.
Usijali bosi. Najua mshahara ukija mambo yatakuwa shwari hata kwangu.
Asante sana Josh kwa kunielewa. Umekuwa wa msaada kwangu sana. Mimi nashukuru. Blessing, niletee begi yangu hapo, mimi nataka kuondoka. Haya, mbaki nyumbani na msiharibu vitu, muende mcheze vizuri. Sawa?
Sawa.
Haya, twende.
Kweli uchumi ni mbaya. Hata sisi wana bodaboda hatubebi siku hizi sana, sio kama zamani.
Usijali Josh, mambo yatakuwa sawa. Sisi twende tu. Tafadhali tunaomba ya kwamba uweze kutusupport. Unaweza ingia pale TikTok, just follow Ikoba TV, ingia pale Facebook, follow Ikoba TV, alafu pia unaweza ingia pale YouTube Ikoba TV uweze kusubscribe, alafu like, share na ucomment.
Subscribe, share, comment.
Tafadhali tunaomba support yenu guys. Tunawapenda sana, tuko mbele pamoja.